Away from that, but to yet another scandal involving corruption. Allies of Deputy President William Ruto today found themselves on the receiving end of the National Cereals and Produce Board NCPB scandal after angry farmers accused them of complicity in the saga. Key leaders were included Governor Jackson Mandago sat quietly as farmers expressed their fury, accusing some of them of focusing more on 2022 politics instead of standing with farmers in the region. Elvis Kosgei now reports from the county of Uasin Gishu.
The meeting, attended by over 400 farmers from across the North Rift region, almost turned chaotic after a number of leaders were shouted down and challenged to come out clean on the maize scandal.
Leo hii tumekuwa na demokrasia katika katiba yetu ambayo ni sheria mama ya nchi. Sisi tutalete ng'ombe, tutalete nguruwe, tutamwaga mahindi kujaza town mpaka town haipitiki.
Wakulima kutoka Soi, Mr. Caleb, wewe juzi ulikuwa KTN, lakini hujatetea hawa, ulisema maneno outside the board. Wapi kutoka Kapseret? Mr. Sudi, usilinge Tiren, tunataka utetee haki ya wakulima. Excellent.
Mahindi imekuja Kenya hii. Mimi nataka tuambie Bwana Sudi, kama wewe unajua kitu hata nataja taja jina yako, hapana tajwa bure. Eh? Hawezi tajwa bure. Kama kitu wewe unajua, wewe mwambie hii watu. Bwana Kositany, wewe naingia jana hata bado maliza mwezi mwaka mbili. Wewe kama unajua kitu wewe sema, kwa sababu watu hawezi taja jina yako bure.
Nimesikia mtu akisema hapa ati sisi tumetajwa kwa maneno ya mahindi. Mimi kuanzia nizaliwe sijawahi fanya biashara ya mahindi. Mimi ukishika simu yangu hii, hata Cereals Board manager wa hapa mimi simujui, sina namba yake. Nafikiri hao wakulima wanajua.
The angry farmers also asked the Jubilee allied leaders to stop meddling in farmers' issues and stop criticizing leaders from the region speaking up against the scandal.
Sisi tunataka wale waizi wote isizidi siku mbili, isifike Alhamisi ya hii wiki.
Shida kama hii tuwachie DCI na investigation wote watafute mpaka wapate. Lakini maneno nataka sikiza tu, lakini maneno ya kutaja jina ya mtu hiyo ndio hiyo tu kidogo mimi nakataa.
Hii list mliona juzi yenye imetoka ni cover up. Na minister mwenyewe alisema jana kwa gazeti ya jana kuwa leo atataja majina ya viongozi ama ile watu wenye wako connected na hiyo maneno ya nini ya mahindi.
MPs Oscar Sudi and his Soy counterpart Caleb Kositany were forced to explain their involvement in the maize saga.
Na hiyo lazima tuambiane ukweli, hata mkipiga kelele. Hata mkipiga kelele, serikali ni hiyo moja tu italipa mahindi, ndio tunataka tuombe tuseme tunaomba rais atulipie mahindi. Lakini hii maneno ya kusema ati tunapigia kelele pia serikali kwa kuleta siasa, hiyo tuache jamani. Tunaomba watu walipwe na tunataka wakulima walipwe, na tumesema hawa wakulima hawatashikwa.
Ili hii maneno tusizungushane, cereals wanunue silo ya kisasa, waweke katika ile buying centers ya zamani na walete drying machine. Mambo ya kukausha mahindi iwe ni gharama ya Cereal Board na serikali.
I'm appealing to His Excellency the President to give direction and instruct the Cabinet Secretary Kiunjuri to open National Cereals and Produce Board.
Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wezi ni wale walihakikisha ndugu yetu Tiren sio chairman ya kilimo.
Wale walileta mahindi kutoka Uganda na waka NCPB, wale walileta mahindi Tanzania na wakajaza kwenye cereals, hao watu wachukuliwe hatua ya sheria.
The NCPB, in which more than 2 billion shillings was lost between November last year and March 2018, has affected mostly peasant farmers from the DP's backyard. Though he has not been directly linked with the scandals, it has split his once seemingly solid support down the middle. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin.